Urafiki wangu na wewe unadumu siku zote mahali pale tu ambapo unakuwa unaendelea kuwa rafiki, hususan katika Clouds Habari. Hizi hapa ni habari za uchumi sasa. Matunda ya kampeni ya fursa inayoambatana na msimu wa Fiesta yameendelea kudhihirika mkoani Tabora, ambapo vijana waliokuwa wakiendesha bodaboda mkoani humo wameanzisha chama chao kinachotambulika kitaifa. Azizi Kindamba aliyoko Tabora ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Mkoa wa Tabora kama ilivyo mikoa mingine nchini umeendelea kuwa miongoni mwa maeneo ambayo vijana wengi wamekuwa wakitegemea shughuli ya uendeshaji wa pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda kujiingizia kipato. Mwaka 2013 msimu wa Fiesta ulitembelea mkoa huo ukiambatana na kampeni ya fursa na kukutana na baadhi ya vijana waliokuwa wakifanya shughuli hiyo ambao wengi walionekana kuelewa darasa la ujasiriamali. Ni takribani miaka miwili na nusu imepita tangu vijana hao walipopewa darasa la ujasiriamali kupitia fursa, na sasa wameanzisha chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Tabora kama anavyobainisha mwenyekiti wa chama hicho.
Kama chama baada ya kuanza rasmi tukajitahidi kutafuta fursa ili kuweza kuwezeshana. Kwa tukatafuta, bahati nzuri tukafanikiwa, tukawezeshwa pikipiki na viongozi wetu baadhi wa mkoa huu wa Tabora kama mtaji, tukaenda nao. Baadaye tukatafuta wadhamini kwa ajili ya kukopeshwa pikipiki. Lakini yote haya yalitokea baada ya kuja watu wa Fiesta mwaka huo na kupata semina na kutupa njia za kuweza kutafuta fursa hizo, na ndio tulisababisha mpaka kufikia hapa.
Na kisha mwenyekiti huyo akaelezea mafanikio ambayo kama chama wameyafikia.
Tumeweza sasa hivi kujiunga na huduma ya NSSF kwa ajili ya matatizo mbalimbali ya wanachama wetu ambayo wanayapata. Kwa hiyo kwa sasa ni wanachama wa NSSF pia. Lakini pia ni mawakala wa namba wa vibao kwa mkoa wetu wa Tabora hapa. Kwa tunajishughulisha pia na masuala hayo.
Joseph Kasalenge na Jumanne Kombo ni vijana wanachama wa chama hicho ambao wanaelezea namna walivyonufaika.
Nilikopa pikipiki mwaka 2015, nikalipa vizuri ndani ya miezi 7 nikawa nimemaliza deni, nikaendelea na ratiba zingine katika ile pikipiki. Imeweza kunitoa pale nilipokuwa zamani, imenisogeza hatua moja mbele, na sasa hizi nina mpango wa kuchukua pikipiki nyingine kwa sababu zimekuja kwa wingi zaidi, na napenda sana hicho chama, kimetutoa vijana wengi. Wengi wao tulikuwa hatuna matarajio ya kuwa na pikipiki zetu.
Kwa kifupi, tunashukuru sana ujio wa Fiesta katika mkoa wetu. Toka mwaka juzi walipokuja katika mkoa wetu, tumeweza kufaidika na kutuachia chama cha kuendesha pikipiki Tanzania, kwa Tabora likijulikana kama TTMA. Tunashukuru kwa kweli chama hiki kimeweza kutusaidia kama vijana katika mkoa wetu wa Tabora. Tumeweza kupewa mikopo ya pikipiki kwa masharti nafuu.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo akaelezea malengo ya chama hicho.
Malengo yetu ni kila mtu kusimama mmoja mmoja na akisimama kwenye shughuli nyingine tofauti na pikipiki. Kwa sababu malengo ya chama hatufikirii kuwa waendesha pikipiki miaka yote. Kwa hiyo tunafikiria kupanda, kwa maana tufanye biashara zingine, na ndio maana unakuta unajua unapopata mafanikio kuna changamoto nyingi sana. Kuna baadhi ya viongozi wenzangu wanatembelea magari, kwa hiyo kuna changamoto sasa hivi zinatokea nyingi tu. Lakini ndio lengo langu mimi na lengo la chama. Mimi kama mwenyekiti nahitaji mafanikio. Kwa hiyo ninapoona viongozi wenzangu wanapata nafuu, mimi ndo nafarijika. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa la chama.
Haya ni matunda ya msimu wa Fiesta unaoambatana na kampeni ya fursa, ambapo msimu huu utaendelea tena siku ya kesho katika mkoa huo.
Huo ndio mwisho wa habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Ninachokifahamu mimi, ukiamua chochote unaweza ukakifanya hapa duniani. Hawa vijana wa Tabora waliamua tu, walisikia habari za fursa, wamejiongeza, wametengeneza chama, leo wana bodaboda za kwao. Ukiamua nawe pia inawezekana. Nampisha hapa Jacob Mbuya ili aweze kukutembeza viwanjani na kukamilisha habari usiku wa leo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.